Sio kwenye furaha, alafu ushakuwa mama tayari.
Sana. Ehe.
2019 nikawa nimeshinda ile kesi.
Mshahara wangu wote namalizia kwa waganga. Nilikuja kuombewa na Chief Prophet na nimepona.
Sasa kila kwenye pembe ya ukuta ninapotaka kutoka, nakutana na Suguye amenyosha mkono.
Anaitwa Promise.
Naitwa Betsheba Gideon. Changamoto kubwa nilikuwa nasumbuliwa na mizimu na majini ya nyumbani yakinitaka niweze kuwa mganga. Sisi nyumbani katika familia yetu tupo watoto wengi, tupo watoto 36. Ila kwa mama tofauti, ila kwa mama yangu tupo watoto 10 na mtoto wa mwisho ni mimi hapa, ndo mtoto wa mwisho. Marehemu baba yangu alikuwa mganga, kwa hiyo alipofariki hakuweza kulisisha mtu uganga zaidi ya kunichagua mimi nikiwa bado niko tumboni mwa mama yangu. Na alimsihi mama na kumwambia kwamba huyu mtoto utakayemzaa naomba awe mlisi wangu wa kiti changu. Kwa hiyo matatizo ya kwanza kuumwa alinianzia nikiwa kwa mama nyumbani, nikawa naumwa, leo naumwa, mara napona. Na nilikuwa naoteshwa vitu ndotoni vya uganga ambavyo naweza nikaota ndoto nipo msituni nakimbizwa, umeona, aweza naoneshwa dawa kwamba mti fulani ukiuchuma na ukiutengeneza hivi unaagua. Lakini nikawa naoneshwa, naoteshwa naokota fedha, pesa za zamani ambazo yani nilikuwa ninaota kwenye ndoto, lakini naamka nimezipata. Na fedha hizi ni hizi hapa, ni shilingi nilizokuwa naotesha ndotoni. Hii kazi ya uganga mara nyingi ilikuwa inanitokea ndotoni, kwa sababu hata nikiwa naenda likizo nyumbani Mwanza, nilikuwa yani kuna bangili za kiganga nilikuwa nimeshapewa, ila sikuzifanyia kazi kwa sababu hiki kitu nilikuwa sikipendi rohoni, nilikuwa nasukumwa tu na roho fulani kwamba fanya. Na hata mara nyingi nilikuwa nikifanya kazi mshahara wangu wote namalizia kwa waganga. Umeona, na bosi wangu alikuwa akija kazini, alipoanza kuja kusali hapa, alivyokuwa akija kazini, alikuwa kabla hajaingia kazini, anapofika mlangoni anasema uwe hai. Sasa akisema uwe hai, mimi ile kauli naichukia, nasema uwe hoi. Nilikuwa sipendi kabisa.
Tuambie mazingira ya kwako ya kazini, hali ilikuwaje?
Yani ilinipelekea nikawa namchukia bosi wangu, yani simpendi, yani akija na ile kauli uwe hai, mimi huyu naye bwana uwe hoi, namjibu na anasikia ila anaondoka, umeona. Na ikawa ile imepelekea hata wafanyakazi wenzangu nao wakawa akija na ile kauli uwe hai, wapo baadhi tutaitikia uwe hoi na wengine watasema uwe hai, umeona. Na nikawa nachukia kweli, na ilinipelekea haya majitu haya, nikawa na farakana na wafanyakazi wenzangu, yani amani ofisini haipo. Nikisema hiki yani naona sisikilizwi nini, yani ikawa ni mtu ambaye yani sipendwi kabisa ofisini. Hata bosi alinichukia, lakini alijipa moyo kunivumilia. Na hatimaye nilipoumwa dakika za mwisho, niliumwa kweli kweli, niliondoka kama mzaa mzaa tu ofisini, nikamwambia mimi najisikia vibaya. Nilipofika nyumbani niliumwa, kila nikipelekwa hospitalini naambiwa typhoid, UTI, nikipewa dawa kutumia najisikia afadhali, lakini nakuwa hapana. Nimeandikiwa midawa, misindano, mpaka sasa hivi mingine yapo chini na mingine nilikunywa nimemaliza dozi na mpaka zingine zikawa zinaendelea kuandikiwa. Siku niliofika hapa nilikuwa sijitambui, na baada ya hapo nilikuja kuombewa na Chief Prophet Kwa aliponiombea nilidondoka na hatimaye akaniuliza, aliniambia kipi kinachokusumbua? Nikamwambia nasumbuliwa na mizimu na inahitajika nyumbani niweze kuwa mganga. Na hatimaye akawa ameniunganisha na madhabahu yake na kunipandisha kwenye madhabahu na kuanza kutembea taratibu.
Awe mlisi wa nini? Mlisi wa nini? Wa mganga. Awe mrithi wa mganga. Mmemfanya nini huyu? Ah? Nataka awe mganga. Hatakuwa mganga. Acheni afya yake. Haya. Haya.
This woman has been told that she will be an inheritor of the witchcraft.
Mwacheni.
As you can see right now, she's been set free, and glory to God. She is being set free in the mighty name of Jesus as Chief Prophet Nicolaus Suguye continues to conduct prayers upon her.
Yaani tangu nilipoombewa na nilipopandishwa kutoka madhabahuni na kushuka, nilijiona mwepesi sana. Utofauti kwa sasa hivi, namshukuru Mungu nimekazana maombi na nimepona. Na kazi nilipoenda siku hiyo wenzangu walifurahi na wakanipenda, na yeye mwenyewe ananipenda sana. Na ile kauli ya huwe hai akija nayo mimi ndo wa kwanza, huwe hai, Yesu yu hai. Nafurahi. Mimi napenda kumshukuru kwanza Mungu kwa mahali hapa na kufikia katika hali hii, na napenda kumshukuru sana Chifu Profeti kwa kuniponya na kuwa mahali mpaka sasa.
Amina. Amina.
Na vile vile napenda kumshukuru bosi wangu, dada yangu kwa kunifikisha mahali hapa, maana bila yeye nisingeujua uponyaji wa Mungu wala wa Chifu Profeti.
Amina.
Kwa hiyo nimejiona bora kwake na nimeona na thamani kubwa. Napenda kuwashauri wenzangu walio katika hali hii. Hali kwa Mungu inawezekana kuponya. Na kama mimi nimeponywa, basi hata wewe pia unaweza kuponywa. Na nawashauri kwamba imani ni kitu muhimu, mtegemee Mungu kwa kila jambo.
Madam Bathsheba Gideon had been facing the following challenges. She had demonic attacks in which she was under the possession of witchcraft. Her late father was a witch doctor and wanted her to inherit witchcraft ever since she was in her mother's womb. As she was at her mother's residence, she began to have health challenges from time to time. She used to have various dreams of being chased in a bush and making various medicine through herbs, picking up money of the past years as shown on the screen. When she woke up, she really used the herbs as medicine. She ended up hating a boss who had faith in Christ and used to greet the office by telling them to be alive. On a certain day, she got sick at the office and was taken to the hospital, was given various medicine to use as seen on the screen. She was then graced to come to WRM Church and was graced to be prayed for by Chief Prophet Nicolaus Suguye and was commanded to climb on the altar, as you have seen on the screen. She is testifying that since then, she is totally healed and set free. Her advice to people who are watching WRM TV and those who are going through various challenges is, to God everything is possible. Have faith, for faith is important. All glory and honor to Jesus Christ for this wonderful miracle. Amen.
Madame Belsheba est en train de témoigner la bonté de Dieu. Dieu l'a délivrée sur des esprits d'orchestre. Elle avait des esprits d'orchestre qui voulaient qu'elle soit féticheuse. Elle témoigne que son défunt père avait confié cette magie en disant à sa mère depuis qu'elle était fœtus et qu'il veut que sa fille soit féticheuse. Elle continue toujours en témoignant, en disant qu'elle rêvait qu'elle ramassait de l'argent, et parfois aussi des arbres pour soigner, car elle témoigne qu'elle avait des bracelets de l'enchantement qui lui aidaient de voir des choses, des totems. Elle continue toujours en disant qu'elle détestait sa patronne, qu'elle lui disait « sois vivant », elle lui répondait très mal. Elle a eu la grâce de venir à l'église et l'homme de Dieu, chef prophète, Suguye a prié pour elle et comme vous pouvez voir sur votre écran de télévision, cette sœur est complètement délivrée. Maintenant, elle se porte très bien et elle remercie Dieu pour cette guérison. Conseil pour les autres, elle dit que tout est possible chez Dieu, ayez seulement la foi en Jésus-Christ et venez à l'église.
Que la gloire revienne à Jésus-Christ pour ces merveilleux témoignages. Amen.
Hongera sana na Mungu aendelee kuutunza muujiza wa kwako.
Amen.
Amina. Mshangilie tena Bwana Yesu kwa makofi.
Leo sio kwenye furaha.
Sana.
Alafu ushakuwa mama tayari.
Hey.
2019 nikawa nimeshinda ile kesi.
Mshahara wangu wote namalizia kwa waganga. Nilikuja kuombewa na Chief Prophet na nimepona.
Sasa kila kwenye pembe ya ukuta ninapotaka kutoka nakutana na Suguye amenyosha mkono.
Anaitwa Promise.